Sana wana wa nchi, wana wa Moshi, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Moshi, kwanza nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo nazungumza nyumbani, nazungumza Moshi hometown. Tuko katika ziara ya mikoa minne inayounda kanda ya kaskazini: Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga. Tumelazimika kuzunguka nchi nzima, na tukimaliza kanda hii wiki ijayo Arusha, tunahamia kanda nyingine. Tulichokiamua viongozi, hatutalala, hatutapumzika, kwa sababu tuna kazi kubwa ya kuongoza ukombozi wa nchi yetu. Nchi hii, ndugu zangu wa Moshi, ina msiba. Ina msiba mkubwa wa umasikini. Na kama Watanzania wa Moshi mnategemea miujiza yoyote kwa walioko madarakani, tumeliwa. Tumenini? Ni hivi ndugu zangu, tuna tatizo kubwa la nchi ambao tuna viongozi kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu, baraza la mawaziri, wabunge wa CCM, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Moshi mko vizuri? Hawa wote ni nini? Ni hewa, sio? Ni hivi, nchi yote manake naona inanichosha fulani hivi. Ni hivi ndugu zangu wa Moshi, tatizo la msingi katika nchi yetu, kuna matatizo mawili. La kwanza, Watanzania tulio wengi hatuna hasira na maisha yetu. Na tatizo la pili, kwa muda mrefu sana tumewaheshimu, tumewaabudu, tumewathamini sana viongozi ambao ndio wanaotutesa kwenye maisha, lakini hatujajua chanzo cha mateso yetu ni nani. Ni hivi, serikali, kwa wale ambao mmesoma sayansi ya siasa, serikali inaundwa na kundi la watu ambalo jamii katika upana wake umekubali kuwapa mamlaka ya kusimamia maisha yao. Kwa hiyo basi, hawa walioko serikalini, kwa sababu wananchi tumewakubali wasimamie maisha yetu, tumejinyima uhuru, tukawakabidhi wao namna ya kuongoza taifa na maisha ya wananchi. Moshi, siasa ni maisha yako. Kila mmoja wetu katika uwanja huu ajue siasa na wanasiasa ndio wanaoamua bei ya bidhaa zetu. Atambue kwamba siasa na wanasiasa ndio ambao wanaamua watoto wetu wasome elimu ya namna gani. Siasa na wanasiasa ndio wanaamua vijana wetu wapate ajira gani. Maisha yetu ni siasa. Kwa muda mrefu Watanzania wamekuwa hawajitambui kama wao ndio wanaoweka madarakani viongozi. Tunawaabudu viongozi ambao wameumiza maisha yetu, wameumiza kizazi chetu, wanaumiza kesho yetu. Ndugu zangu, nchi hii imetawaliwa na Chama cha Mapinduzi kwa muda wote huu, ambao wameshindwa kuitoa nchi hii kwenye umasikini, wanatuingiza kwenye umasikini zaidi. Kwa mambo matatu makubwa nitayataja. La kwanza, Serikali yoyote duniani wajibu wake wa kwanza ni kuhakikisha ajira kwa wananchi wake. Mataifa yote yanayojitambua, wajibu wa kutafuta ajira ni wa serikali. Kwa njia gani? Serikali inatengeneza mipango ya kiuchumi ambayo inaweza ikachukua vijana wake wakaajiriwa, wakawa wazalishaji. Kwa mfano, Tanzania leo kila mwaka tunazalisha watoto 1,600,000. Nisikilizeni kwa makini Moshi. Kwanza wako wanaomaliza darasa la 7, wachache wanakwenda sekondari, wengine wanaishia mtaani. Uongo kweli? Wako wanaoishia form 2, wako wanaoishia form 3, na wengine wanamaliza form 4. Wachache wanakwenda kidato cha 5 na 6. Wanamaliza form 6, wanarudi mtaani kuungana na wa darasa la 7, kuungana na wa form 4. Wengine wanakwenda vyuo vikuu, wanatoka chuo kikuu, wanarudi mtaani, hawana ajira. Uongo kweli? Matokeo yake, sikilizeni, uchumi wa nchi yetu leo una uwezo wa kuajiri vijana kwa mwaka, vijana wasiozidi 350,000. Maana yake kama kuna vijana 1,600,000 wanaomaliza vyuo kwa mwaka, uchumi wetu una uwezo wa kuajiri vijana 350,000. Maana yake ni kwamba una vijana 1,200,000 wanaingia barabarani, wanaingia mtaani, hawa hawana ajira. Ndugu zangu, kuna wakati wazazi tulikuwa tukisikia mtoto anakwenda chuo kikuu, unaona baraka na umaskini umekukimbia. Uongo? Leo mtoto anakwenda chuo kikuu, anamaliza chuo kikuu, anarudi mtaani, hawezi kupata ajira. Na ukiangalia serikali yote, kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu, wa bunge, wakuu wa mikoa hawa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa wilaya, hakuna program hata moja ya kuhakikisha wanatengeneza mazingira yatakayowezesha vijana wetu kuajiriwa. Matokeo yake vijana wanaingia mtaani, serikali inajifanya haina habari na bado inawatoza kodi wananchi maskini. Ndugu zangu, hili ni tatizo la msingi. Nimekuwa Tanga. Kwanza kabla ya Tanga tulianzia Arusha na Manga, nilikwenda na Manga. Na Manga mpakani mwa Kenya na Tanzania. Nafanya mkutano pale mpakani. Upande wa pili ni Kenya. Na wauliza wananchi wa Namanga, hebu nipeni tathmini maisha upande wa Tanzania na maisha upande wa Kenya. Wananchi wale wakaniambia, mwenyekiti, Kenya wana nafuu ya kila kitu. Kenya wana elimu nzuri. Kenya wana huduma bora za afya. Upande wa Kenya wana maji safi na salama ya kunywa. Upande wa Kenya bidhaa ni rahisi 40% kuliko Tanzania. Tunanunua mfuko wa simenti Kenya kwa shilingi 12,000 ya Tanzania. Huo huo mfuko hapa Namanga Tanzania unauzwa shilingi 22,000. Wakaniambia, mwenyekiti, tuna matatizo makubwa sana. Nikawauliza wananchi wa Namanga, mnashauri nini? Mmoja alikuwa kama ameelewa akasema tuhamishiwe Kenya. Nikasema huyu ameshakata loki, huyo achana naye. Wananchi mnasemaje? Wakasema mwenyekiti, huyo sio mlevi. Alichokuambia ndio ambacho tunakiamini wote hapa. Nikapiga kura ya maoni, nikasema ni wangapi wanatamani wangekuwa wa Kenya? Huwezi kuamini, haki ya Mungu. Wanawake, wazee, watoto wote walinyosha vidole juu, wanatamani wangekuwa Kenya. Nikawauliza, hebu niambieni watoto wa Kenya wanaokuja Tanzania kusoma. Wakaniambia hakuna mtoto hata mmoja wa dawa anayetoka Kenya kuja kusoma Namanga Tanzania. Nikauliza na wakwenu, akasema wakwetu ndio wanaojaa Kenya. Watu wote tunapeleka watoto kusomesha wapi? Kenya. Pale mpakani Namanga. Namanga kuna malori misururu miwili. Kuna malori yanakwenda Kenya. Ni Nisikilizeni kwa makini Moshi. Kuna malori yanakwenda Kenya, kuna malori yanatoka Kenya yanaingia Tanzania. Yale yanayokwenda Kenya yamebeba maparachichi, yamebeba ndizi, viazi, mahindi, vitunguu, machungwa, yani karoti, mboga mboga na bidhaa kibao za shamba zinakwenda wapi? Pamoja na makaa ya mawe. Magari yanayotoka Kenya yote yamebeba bidhaa za viwandani, sabuni, dawa, madawa, sijui nini, nguo, viatu, bidhaa za ngozi, mambo chungu nzima. Maana yake ni nini? Nisikilizeni Moshi. Kwa sababu tuna serikali ya watu wa hovyo wasiojua mipango ya kiuchumi, na kwamba ili nchi iendelee, kazi ya kwanza ya kufanya ni kujenga uchumi wako. Yaani ni hivi, wanakuja wa Kenya. Nilikwenda kule Mangola kule barazani Karatu, wanalima sana vitunguu. Kule Mangola vitunguu viko ardhini. Asilimia ya vitunguu, asilimia 90 viko udongoni, vimeshanunuliwa na Wakenya. Wanakuja wanavipakia, wanakwenda na manga, wanapeleka Kenya. Kenya wanachofanya ni nini? Wanachukua vitunguu vya Mangola, wanaviingiza kwenye pack house zao na viwanda vyao, wanavikausha, wanavigredi, wanabandika made in Kenya, produce of Kenya, wanauza Dubai, wanauza Southern Sudan, wanauza Saudi Arabia, wanauza Abu Dhabi. Viongozi wetu wapo wanaangalia tu. Unapopeleka hiyo vitunguu Kenya, maana yake umepeleka ajira za vijana wako Kenya. Uongo kweli? Mahindi yanakwenda Kenya, yanatoka Tanzania. Wakenya wajanja, na mimi nawasifu sana, wanachukua mahindi yetu, wanajenga viwanda Kenya. Wakijenga viwanda Kenya, wanaajiri watoto wa Kenya. Uongo kweli? Wanasaga mahindi, wanayapa majina matamu matamu, sembe chapa kitambi. Wananunua mayai, wananunua mahindi kwa shilingi 500, wanakurudishia unga kwa shilingi 5,000. Akili matope. Nimekwenda Tanga mpaka Wahorohoro kule Tanga. Watu wa Tanga wanalima kila aina ya matunda. Tanga nzima hakuna kiwanda kimoja cha kusindika matunda. Tunapeleka machungwa Kenya, mananasi. Wakenya wanajenga viwanda, wanaajiri watoto wao, wanawapa ajira, wanajenga uchumi wao. Tunapeleka mananasi yanakamuliwa, mananasi ya shilingi 500 ama machungwa 500, yakija kurudishwa kwetu kama juice yanarudishwa kwa shilingi 5,000. Akili matope. Kwa hiyo tuna serikali ambayo haiwezi kutuambia huu mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Tanga, Manyara na Arusha tunajenga viwanda gani vingapi ili kukamata vijana wetu hawa ambao wanaangushwa kwenye soko la ajira. Sasa njoo kwenye elimu yetu. Elimu ndio balaa kubwa zaidi. Yaani nawaambia watu wa Moshi, sio rais, sio makamu wake, mawaziri wote, wabunge, wakuu wa wilaya ambao wanapeleka watoto wao shule za kata. Siku hizi tumejenga ubaguzi wa elimu kwamba wale wananchi masikini ndio wanaopeleka watoto wao kwenye shule za kata, shauri ya umaskini wao. Uongo kweli? Wale matajiri wote wakiwemo viongozi wa serikali ambao tumewapa dhamana ya kusimamia elimu watoto wetu, wanapeleka watoto wao kwenye shule za Kiingereza, za English medium. Ndio siku hizi mnaona magari ya njano njano kila mahali. Uongo kweli? Ndugu zangu, matokeo yake. Na hili jambo nilizungumze as a matter of policy, kwa sababu kuna Watanzania wanakuwa na tabia ya ubaguzi ambao hawajui maana yake. Ni hivi. Kwenye maisha ya leo, ndugu zangu wa Moshi, maisha ya leo, kwenye maisha ya utandawazi, unapotoa elimu kwa mtoto wako, mtengeneze mtoto wako aweze kushindana kwenye soko la ajira popote duniani.
Akienda Nairobi aweze kushindana na Mkenya. Akienda South Africa aweze kushindana na South Africa. Akienda Marekani aweze kushindana na Marekani. Watoto wa mataifa ya watu wanaojitambua wanaandaa watoto wao kwenye ushindani wa ajira kwenye soko la dunia, soko la utandawazi. Sasa viongozi wetu hawa wanatuambia Kiswahili ni lugha ya taifa. Sawa, hatukatai lugha ya taifa. Kwa hiyo watoto wetu wote wapewe elimu yao kwa Kiswahili. Matokeo yake watoto wetu wanafunzi hawawezi kushindana kwenye soko la ajira na watoto ambao wana uwezo wa kuzungumza Kiingereza. Kiingereza sio elimu, lakini Kiingereza ni lugha ya kimataifa inayoweza kumfanya kijana wako akauzika South Africa, akapata kazi Kenya, akapata kazi Dubai. Sijui mnanielewa? Sasa hawa jamaa wanatuambia nyie someni Kiswahili, alafu watoto wao wanakwenda kwenye academy, wanakwenda international school, magari ya njano, wanasoma Kiingereza. Tukimaliza shule, watoto wakiingia kwenye soko la ajira, huwezi kwenda Barclays Bank leo ukapewa ajira kama unaongea Kiswahili. Lazima uweze kuongea Kiswahili, uweze kuongea na Kiingereza. Uongo kweli? Huwezi ukaenda Tigo au Vodacom, huwezi kuzungumza Kiingereza ukapata kazi. Matokeo yake watoto wao ndio wanaajiriwa. Watoto wa makapuku tunarudi mtaani kuwa machinga. Jambo hili linaua nguvu kazi ya taifa letu kwa sababu haiwezi ikashindana. Nenda Kenya, nchi ya Kenya imepeleka vijana wake Abu Dhabi, Oman, Dubai, Saudi Arabia, Mauritius, Zimbabwe, Tanzania. Vijana wa Kikenya wanakuja wanapata kazi, sio kwamba wana akili kuliko wa Tanzania, lakini wa Kenya wana uwezo wa lugha za kimataifa, wanaonekana wana fit katika nafasi za management. Uongo kweli? Nenda mbuga za wanyama za Tanzania, mameneja wote wa mahoteli, mameneja wote wa hoteli za Zanzibar ni wa Kenya. Sio kwamba Watanzania hawana akili, lakini kwa sababu kwa kiwango kikubwa tumepuuza English kama lugha ya kimataifa, kama lugha ya biashara inayokuuza popote duniani, tunabaki tunabangaizana ndani ya nchi. Chadema tunasema nini? Kiingereza. Siku Mungu na wananchi mkiamua, serikali yetu ikaongozwa na Chadema, Kiingereza pamoja na lugha nyingine zote za kimataifa, Kifaransa, Kichina, hizi ni lugha za kimataifa. Huwezi ukaenda ka uchumi kadogo kama Tanzania ukapuuza lugha za kimataifa. Hizi lugha lazima zifundishwe kwenye shule zetu kuanzia chekechea. Hizi shule za kawaida za serikali, kila mtoto wetu aweze kushiriki kama walivyo vijana wa Kenya. Sawa sawa? Sijui mnanielewa? Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa nasema nchi yetu imeumizwa na CCM kwanza kwa kuweka vibaya vijana wetu katika soko la ajira. Jambo la pili, kodi. Kodi. Ndugu zangu, kuna kitu kinachoitwa kanuni ya msingi ya kodi, the cardinal principle of taxation, kwamba kodi, unamtoza kodi mtu mwenye kipato na unatoza kodi kipato cha ziada. Humtozi kodi mwananchi ambaye hujui anakulaje, anaishije. Tanzania leo tunalipa kodi za ajabu, na wananchi mlio wengi hamjui mnalipa kodi. Na ndio sababu wa serikali wanatuchezea, wanatutukana, na sisi tunaona hawa watu wanaotumiza ni watu miungu watu. Ngoja niwape mfano. Niwape mfano. Kenya, haya machafuko yanayotokea Kenya, serikali ya Tanzania, Kenya na Uganda, Burundi na Rwanda, Southern Sudan na Congo, tunapitisha bajeti siku hii moja. Tofauti ya Kenya na Watanzania, Wakenya wanafuatilizia kwa karibu sana kila kinachotokea katika bajeti yao, katika uchumi wao. Vijana wa Kikenya Wazee wa Kikenya wanauelewa sana wao mambo, wanafuatilizia. Watanzania hata mkiambiwa ni wangapi walisikiliza hotuba ya bajeti hamjui. Sasa Ruto akapandisha kodi. Akapandisha nini? Kwanza kesi yao ilikuwa vitu vinne tu. Vitu vinne. Kwanza alianzisha kodi mpya ya magari, kwamba kila mwenye gari Kenya anatakiwa alipe kodi ya 2.5% kwa mwaka ya thamani ya gari yake. Kwa hiyo kama gari yako ni ya shilingi milioni 100, kila mwaka utalipa shilingi milioni 2,500,000 kodi ya serikali. Wakenya akamwambia mzee, hii hapana. Cha pili, alianzisha kodi ya mkate, kwamba mkate utozwe 16% kodi kwa ajili ya serikali. Wakamsikiliza. Ya tatu akasema kodi ya tatu, wakaanzisha kodi ya simu ya tozo, na hiyo amejifunza Tanzania. Hiyo kodi tulipigwa sisi miaka 3 iliyopita, tukavumilia, tukapiga kelele, tukakaa kimya. Kenya wakaibeba ile. Ruto akapeleka kwa nchi yake. Watoto wa Kenya na vijana wa Kenya wanajitambua. Wakaambia bwana, sasa sikiza, muamala ukirusha kwenda ushago huko vijijini unalipa kodi, ukirushiwa hela unalipa kodi, ukinunua muda maongezi unalipa kodi, ambayo Watanzania tumeshaletewa na tumevumilia. Wakenya wakasema hapo bwana mkubwa, tutakutana barabarani. Wakakataa ile sheria ya kodi, finance bill, kwa sababu bunge likishajadili mapato na matumizi ya serikali, basi wanajadili, wanatunga sheria inaitwa finance bill, yani ni mswada wa fedha unaofanya yale maamuzi ya bunge sasa kuwa sheria. Wakenya wakamwambia mkipitisha hiyo sisi na ninyi. Wakaanza vijana kuandamana barabarani. Gen Z, Generation Z, yani vijana waliozaliwa kati ya mwaka 2000 kuja 2025. Wale vijana wameongezeka barabarani, wameongezeka Kenya nzima, wakalipuka Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, nyumbani kwa Ruto, kila mahali Kenya vijana wakaingia barabarani. Serikali ikaanza kusita, mwisho wakaamua kuingia bungeni. Wakaingia bungeni, wabunge wakaacha mashangingi, wakatoka baru, wakawakamata tandika, wakasema haitoshi, kila nyumba ya mbunge aliyojenga kwa magendo, wabunge wote waliopitisha mswada ule bungeni tunakula nao sahani moja. Wakaanza kuchoma nyumba za wabunge, biashara za wabunge. Sio kitu chema, lakini walifanya na ni ujasiri ndugu yake. Wakatoka sasa kwenye zile kodi wakazikataa. Ruto akasema basi nakubali hizi kodi zote tunazifuta. Wakasema bado mzee, ndio kwanza tumeanza. Wacha kufuta kodi na matumizi ya serikali. Kulikuwa na matumizi yametengwa kwa sababu ya kutoa fedha kwenye ofisi binafsi ya mke wa Ruto. Kuna fedha ilikuwa imetengwa kwa ofisi binafsi ya mke wa makamu wa rais wa Kenya anaitwa Gachagua. Kuna fedha zimetengwa za kununua magari ya serikali. Kuna pesa zimetengwa kwa viongozi wa serikali kusafiri kwenda nchi za nje. Wakasema bwana mkubwa, umesafiri sana, umekuwa mtembezi kama Vasco da Gama. Hiyo fedha uliyokuwa umetenga kwa ajili ya mke wako hatuitaki. Wakaendelea kuchoma moto. Ruto juzi akakubali, akazungumza na taifa, akasema fedha iliyokuwa imetengwa kwa ajili ya ofisi ya mke wangu nafuta, fedha iliyokuwa imetengwa kwa ajili ya kusafiri Ulaya na airisha nafuta, fedha ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya kununua magari ya serikali tunaahirisha kununua magari ya serikali kwa miaka 2, isipokuwa yale tu ya mambo ya usalama. Akaondoa magharama za kuajiri watu ndani ya ofisi yake. Akasema wazee wote wenye umri wa miaka 60 wakifika wastaafu haraka ili vijana wapate nafasi za ajira. Amerekebisha mambo chungu nzima. Wakenya anamwambia bado mzee, Ruto must go. Akasema wataka baba wa watu wamtoe roho. Leo amelazimika kuvunja baraza lote la mawaziri. Leo kavunja baraza la mawaziri, kafukuza kazi na mwanasheria mkuu wa Kenya, Attorney General.
Watoto bado wanang'ang'ania kooni. Wakati huo Kenya wanafuta kodi ya magari mwaka huu wetu kwenye bajeti ya Tanzania. Serikali ya Samia imepitisha zaidi ya shilingi bilioni mia ngapi mheshimiwa? 890. Serikali yenu ya Tanzania imepitisha bajeti, na hii bajeti ndugu zangu wa Moshi ni kodi zenu, sio hela ya serikali. Margaret Thatcher alikuwa waziri mkuu wa Uingereza, alisema there is nothing like government's money. Hela yoyote ya serikali sio Samia, hiyo hela ni yenu. Serikali yenu mwaka huu imepitisha kodi shilingi bilioni 890 kununua mashangingi mapya. Sijui mnanielewa? Na bado viongozi wetu hawa wanapita barabarani na watu mnawashangilia, mnawanyoshea mikono. Ni hivi, hakuna kiongozi wa serikali leo anatembelea bajaji. Hakuna viongozi wa serikali leo wanatembelea bodaboda. Tayari wana magari. Hawa wanaume na wanawake hawa wanatumia magari mapya kwa kipindi cha miaka isiyozidi 4. Wanauziana wenyewe kwa bei ya kutupa, wananunua mengine. Kwa sababu ni hivi, tafuta hapa Moshi. Moshi hapa tafuta mfanyabiashara yoyote wa Kilimanjaro ambaye kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita ameweza kununua gari jipya kiwandani. Humkuti. Watu wananunua magari ya miaka 10. Nilikuwa namtania Mheshimiwa Lema ana V8 yake, V6 yake hapo. Tangu amekuwa mbunge miaka 15 iliyopita anaitumia hiyo hiyo. Sijui mnanielewa. Hao majamaa wanauziana magari ya serikali, wananunua magari mengine. Alafu mtu ananunua gari ya shilingi milioni 500 na anaona ni sawa tu. Unakwenda kwenye wilaya unakuta hata gari ya wagonjwa hakuna. Unafika viongozi wa serikali wananunua magari. Wakienda kwenye msafara, wanakwenda msafara magari 100. Ukiona jana niliona msafara wa makamu wa rais akiwa Kigoma. Anatembea na msafara wa magari mashangingi karibu 100. Madereva wote wanalipwa mshahara. Bado madereva hao wanalipwa posho kwa kwenda kwenye msafara wa makamu wa rais. Magari yao yote yamejazwa mafuta na kodi zenu. Na magari yote hayo yamebeba maofisa ambao ni watendaji wa serikali, wanahama ofisi zao, wanakwenda kwenye msafara wa waziri mkuu ama makamu wa rais ama rais. Magari 100 yamebeba watu, wanalipwa posho, mafuta ni ya serikali, ni kodi zenu, magari yote yanatengenezwa na serikali. Sisi wananchi tunaendelea kuumizwa. Wakati wa Kenya wanakataa kodi zao. Sijui ni Watanzania wangapi hapa mnajua kwamba mwaka huu kwenye bunge hili serikali imeleta kodi ya chumvi ya 50% ya bei ya chumvi. Sijui hata kama mnajua. Sasa ndugu zangu wa Moshi, haya mambo nayosema ndio mambo yanatia hasira. Nimekwenda jana Tarakea Rombo. Nilichokikuta Namanga nimekikuta Tarakea. Tunafanya comparative politics. Na wauliza watu wa Tarakea Rombo, niambieni hali ya kwenu Tarakea na upande wa pili Voi Kenya wakoje? Kila mmoja ni masikitiko. Sasa wa Kenya ambao matatizo yao ni kidogo sana ukilinganisha na Watanzania wanajitambua. Watanzania tumekuwa kama vile tumerogwa na mtu. Sasa Chadema tunasema hivi, ngoja niwaambie. Ni hivi, hakuna muujiza utakaoweza kubadilisha matokeo na maisha ya wananchi wetu tukiwacha majamaa haya ndani ya ofisi za serikali. Na hawa jamaa, hoja ya kuwatoa kwenye maofisi ya serikali haiwezi kuwa kwa njia ya upole au kubembelezana. Sijui mnanielewa? Unajua haya majamaa bila kuyafanyia mass action, bila kuyafanyia mass action, yani kama ni noma na iwe nini? Iwe noma. Nimetoka Rombo. Yaani tangu nimeingia mkoa wa Kilimanjaro, nimeanzia Same, Same Mashariki. Jimbo zima lina ugomvi wa maji. Nimekuja Same Magharibi, Jimbo zima lina shida ya maji, Same mjini kila mahali. Nimetoka kule, nimekuja Mwanga, kote wana shida ya maji. Nimekwenda Rombo, wana shida ya maji. Mimi mpaka nikafikiria wananidanganya. Nikarudi Vunjo, Mwika, wana shida ya maji. Nimetoka Mwika nikaenda Kilema, pale Maua Seminari, wana shida ya maji. Nimetoka nimekwenda Old Moshi, Kilaracha pale, wana shida ya maji. Ndugu zangu wa Moshi, fikirieni. Kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana, Mungu alitushushia neema ya mvua kuliko miaka mingi sana. Uongo kweli? Kila maji watu wakafa kwa mafuriko. Yale maji yote mijitu ya serikali yenye madaraka ya kuhakikisha taifa linakuwa na maji safi na salama ya kunywa wakati wote. Mungu ameshusha mvua kwa miezi 9 mfululizo. Maji yameteremka, yamesomba watu, mifugo, madaraja yamekwenda kujaa Ruvu, yamejaa Mto Pangani, yameishia baharini. Leo miezi miwili mvua hizi zimekatika kipindi cha wiki 3-4 zilizopita. Leo tayari wananchi wanalia mvua, wanalia shida ya maji. Nimewaambia Kilimanjaro kulia maji ni aibu. Nchi kama Botswana inapata mvua mara moja kwa mwaka, na kila tone la mvua linalogusa ardhi wanalidaka. Wanafanya kitu kinachoitwa water resource management, namna ya kuivuna na kulinda rasilimali maji. Mlima ule unatema maji usiku na mchana, uongo kweli? Hadi hii mijitu miaka 60 serikalini inashindwa kuwapa wananchi maji. Viwanda wameshindwa kuanzisha, wameshindwa hata vile viliachwa na Nyerere, reli imekufa. Ama jamaa, kama tuwafanyie kitu, kama tuwafanyie nini? Ndugu zangu wa Moshi, nyinyi watu wa Kilimanjaro mna uzoefu. Sisi tumefanya kazi hii nchi nzima. Magufuli alitunanini kwa sababu anasema tulimnyima kura mwaka 2015. Magufuli kaumiza sana mkoa wa Kilimanjaro, akaumiza sana mkoa wa Arusha. Katika mikoa miwili watu waliteswa na utawala wa CCM na utawala wa Magufuli ni watu wa Kilimanjaro na Arusha. Uongo kweli? Tusione aibu kutetea haki zetu. Sikiliza Kilimanjaro, tusione aibu kueleza msiba wetu. Na wale watu waliotutesa ni watu wa CCM, lakini mwingine aliongoza alikuwa ni Magufuli mwenyewe. Lakini Magufuli kazi ile hakuifanya peke yake, aliifanya na Samia, aliifanya na Magufuli, aliwafanya na hao wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Hawa wote kwetu ni hasusa. Hawa wote ni watu walituumiza. Lazima tuwaonyeshe kwenye uchaguzi kuanzia vijiji mpaka uchaguzi mkuu mwakani kwamba hii kaskazini CCM hapaswi kuokota kiti hata kimoja. Sijui mnanielewa nyie Wachaga na Wapare nyie. Kwa hiyo mkoa wa Kilimanjaro na Arusha, Tanga na Manyara una majimbo ya uchaguzi 35. 30 na ngapi? 35. Kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 mkoa wa Kilimanjaro tulishinda majimbo 7 katika 9. Tukawaachia CCM majimbo mawili, jimbo la Same Magharibi na jimbo la Mwanga. Tukabeba majimbo 7. Mkoa wa Arusha una majimbo 7. Tulishinda majimbo 6, tukawaachia CCM jimbo moja la Ngorongoro. Walichowalipa Ngorongoro ni wamekwenda Ngorongoro, waliowapigia kura wakakamata, wakahamisha Msomera Tanga, wakakabidhi ardhi yao kwa Waarabu na Wazungu. Hawa watu wana akili kweli au matope tupu? Sasa ndugu yangu Amani na Lema, nyie viongozi wa kanda sogeni hapa niwape kazi. Hii kanda ya kaskazini, nimetoka Tanga. Hutaamini tulichokikuta Tanga. Tulikuwa siku zote tunafikiri Tanga ni mkoa haupendi mageuzi. Na sisi kwa kiwango kikubwa mkoa wa Tanga tulikuwa tumeukabidhi chama cha CUF. Kimekufa.
Hakipo hicho baba.
Sasa vyama vimeuawa. Chama kilichobaki kimesimama leo kupambana na CCM ni Chadema. Kwa hiyo Tanga Tumesoma Tanga yote. Naambia huyu ni katibu wa kanda Amani Golugwa, mwenyekiti wake God bless Lema. Majimbo 35 ya kanda ya kaskazini, tunataka majimbo yasiyopungua 25. Au mnasemaje watu wa Moshi? Mnataka yote? Oje, tupige kura. Wangapi wanasema majimbo 35 tupige mzigo usiku na mchana tuchukue yote? Wanyoshe kidole. Wapiga picha, pigeni picha, ni muhimu sana. Hii picha nataka ionekane. Mnataka majimbo mangapi? Mnataka majimbo mangapi? Mnataka majimbo mangapi? Waheshimiwa, mmesikia. Okay. Haya, huyu mpiga picha wa kimataifa wa Reuters anataka kuchukua hii picha. Turudie kura, eh? Na waulize watu wa Moshi, watu wanaume na wanawake wa Moshi, katika majimbo yote ya kanda ya kaskazini 35, mnataka tushinde majimbo mangapi? Majimbo mangapi? Mnasema mangapi? Yote. Viongozi, mmesikia kauli ya wananchi. Hawa wananchi wako tayari. Kakaeni. Asanteni. Ni hivi. Ilivyofika mwaka 2015, mijamaa ya CCM ilikuwa inaona aibu kuvaa mashati ya kijani barabarani. Uongo. Kwa sababu wananchi walikuwa wanawazomea. Safari hii nawaomba Moshi, kuanzia leo, mkikutana na mtu yeyote amevaa shati la kijani, msimtukane, msimpige, piga mluzi tu. Yaani pigeni mluzi tu au napiga binja, sawa? Mkifanya siku mbili hawavai mashati ya kijani. Hawa majamaa lazima tuyafanyizie kihuni, kwa sababu na wao wametufanya maisha yao yetu yamekuwa ya kihuni. Uongo kweli? Tunakubaliana? Hawa jamaa hatuna sababu ya kuwachekea. Ni hivi, wanakusanya kodi zetu. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua wananchi wengi hamjui mnalipa kodi. Niwaambie hivi kwa hesabu rahisi. Ndugu yangu ya Moshi, katika kila shilingi 1000 unayotumia kwa kununua chochote, tambua katika hiyo 1000 unayotumia kwa siku ama wakati wowote, kati ya hiyo 1000 shilingi kati ya 450 mpaka 550 ni kodi ya serikali. Yaani ukienda kununua mfuko wa simenti shilingi 20,000, tambua kwamba unapolipa 20,000 kwa mwenye duka, umelipa hiyo 20,000, kati yake shilingi 8,000 mpaka 10,000 ni kodi ya serikali. Unapokwenda kununua chupa moja ya soda, chupa moja ya soda kiwandani ni shilingi 270. Kwenye kila chupa moja ya soda serikali ya CCM inaweka kodi isiyopungua shilingi 300. Ukitoka hapa kanywa soda, hiyo soda umeshalipa 300. Ukienda kununua bia kwa wale wanywaji, bia moja kiwandani robo lita, nusu lita ile kiwandani ni shilingi 700. Serikali kwenye kila nusu lita ya bia wanaweka kodi isiyopungua shilingi 680. Kwa hiyo ukitoka hapa mtu wa CCM eti unaenda kununua bia, Mbowe amekuuzi sana, hiyo umeshakung'utwa kodi ya 680 na hujui. Sijui mnanielewa? Mkinunua luku ya umeme ina kodi. Ngoja ngoja Moshi. Ukinunua muda wa maongezi kuna kodi. Ukinunua mtumba kuna kodi. Ukinunua sukari, kila sukari, kilo ya sukari ina kodi ya serikali isiyopungua shilingi 1800. Ndio sababu unaona sukari inazidi kupanda bei kila siku. Na hawa watu pamoja na kukusanya makodi yote wanaishi maisha ya anasa. Ruto alikuwa na safari za kwenda Kenya na Ruto za kwenda nje, na rais wa Kenya akienda nje anakwenda na watu 15, 20. Wakenya wamempiga stop. Tanzania baba, mama yetu Maza, Maza, Maza. Tena huyu mama anacheza na kodi za wananchi, eti anakwenda Korea, anawabeba wasanii kina Steve Nyerere.
Si mmeona je? Yaani Mama Samia unatumia kodi ya Watanzania hawa wenye shida kuwapeleka kina Steve Nyerere Korea kwa gharama ya kodi zetu. Hii kitu hapana. Watanzania ni hivi, nawaambieni, kuna siku tutaomba maandamano. Tutakwenda ofisi ya mkuu wa mkoa na mawe. Sijui mnanielewa nyie? Hawa watu hawawezi kubadilika kama sisi hatutabadilika tabia. Lazima tuvae sura ya ujasiri. Kuna mambo yanafanyika ya kihuni sana hapa. Tufike mahali msafara wa viongozi una mashangingi 20, 30, 40. Vio vyake vijio vile halali ya wananchi. Bila Watanzania kuvaa sura ya ujasiri, maisha yetu yataendelea kuwa magumu. Serikali inafanya matumizi ya anasa. Ni hivi, kiongozi wa nchi, waziri, mkuu wa mkoa hajui kulipa kodi ya nyumba, hajui kulipa umeme, analipiwa na kodi yako. Maji nyumbani kwake analipiwa. Akikaa ofisini analipwa mshahara, akitoka kwenda kukagua shule analipwa posho. Sijui mnanielewa? Huyu mpaka vinywaji nyumbani kwake analetewa kama zawadi. Hawa watu ukiwaambia wananchi maisha yamebana hawaelewi, kwa sababu wanaishi peponi. Wana magari ya bei mbaya ambayo hata wafanyabiashara nchi hawezi kununua, wanatembelea wao. Tunasema sawa, mafuta magari yao wanawekewa na kodi zetu, madereva wao wanawekewa, wanalipwa na serikali, wanalipwa na kodi zenu. Hawa watu ukiwaambia kwamba gharama za maisha zimepanda hawaelewi. Nilikuwa Usangi juzi. Usangi kuna shule na watoto 800 ina walimu watatu. Wale wazazi wanalalamikia, Mbowe, watoto wetu tunabidi tulipe walimu wenyewe. Nikamwambia sikilizeni, acheni uboya nyie. Ita wazazi wote, kama watoto ni 800, wazazi ni 1200, 1600, si ndio? Tukiassume kila mzazi ana mtoto mmoja na mzazi wawili. Chukueni na watoto wenu. Amieni ofisini kwa mkuu wa wilaya, amieni ofisini kwa mkurugenzi wa wilaya, amieni mlangoni kwa katibu, kwa nani, kwa afisa ya elimu wa wilaya, na waambieni atawaletea walimu katika kipindi cha wiki moja. Lakini mkiendelea kulalamika bila kuchukua action, maserikali ya Kiafrika haya yanafanana, hayachukui action. Lazima action itoke kwa wananchi, na kama ni lazima baadhi waumie, kama ni lazima baadhi tuumie, kama ni lazima baadhi tuchungulie magereza. Hii nchi hatuwezi kuendelea kuwa watu wajinga, wafanyabiashara wanateseka, wanafunga maduka Kariakoo. Anakwenda mkuu wa mkoa, ana kiburi tu, anasema nyinyi mnafunga maduka, mnacheza na serikali, mnaijua serikali nyinyi dadeki. Akasema mkiendelea kufunga maduka mtapotezwa kama manji. Kumbe mmemua manji nyinyi. Kwa hiyo ninachosema, hawa majamaa wananchi mkilalamika shida hawaoni, hawaelewi. Wakiugua wanatibiwa na kodi zenu. Tena wanatibiwa India, South Africa, Nairobi hapo jirani. Kwa hiyo ndugu zangu watu wa Moshi, nachoona kwenu Moshi, Moshi ndio kitovu cha mkoa wa Kilimanjaro. Tumesema tunahitaji majimbo 35. Lazima tuanzie kwenye serikali za mitaa. Hapa Moshi, viongozi wa mkoa wako wapi? Sogea katibu wa mkoa. Sogea mheshimiwa Koyo. Haya. Hawa viongozi wa nini hawa? Wa mkoa. Wakanda nimeshamaliza. Wa mkoa na wa manispaa. Mnataka manispaa kuna mitaa mingapi bwana? Mitaa 60. Mnataka mitaa mingapi hapa Moshi? Acheni roho mbaya nyinyi. Haya, kura ya maoni. Tunataka mitaa mingapi tukamate Chadema tufagie CCM? Wanaosema yote nyosha mikono juu. Nyosha, nyosha, nyosha. Mitaa mingapi? Mitaa mingapi? Asanteni Moshi. Makamanda, kauli ni ya wananchi.
Maelekezo hayo, pokeeni maelekezo, kawekeni mkakati wa kazi. Nini? Hii kazi haitafanywa na viongozi peke yao, lazima tushirikiane. Na ambacho nawaomba viongozi wangu wa manispaa na mji, piteni kwenye kila kata, undeni kamati ya ukombozi yenye maelfu ya wananchi, sawa sawa. Tutengeneze kitu kinachoitwa political movement ya Kilimanjaro ya kanda ya kaskazini. Mbili, kwa taarifa zenu watu wa Moshi, tulieni, tulieni mzuka, tulizeni mzuka. Mbili, Moshi ndio kilikuwa kitovu cha mageuzi ya nchi, lakini leo ndugu zangu wa Moshi, leo ukienda mikoa mingine, Mbeya, Songwe, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Kagera, mikoa yote, Dar es Salaam, wamekubali mageuzi na wana moto kuliko watu wa Kilimanjaro. Kwa hiyo CCM safari hii sio mikoa ya kaskazini tu, tutawatandika katika mikoa yote ya nchi. Mnasemaje Moshi? Tutawatandika katika mikoa yote, wilaya zote, kuhakikisha kwamba nchi hii mwakani inaingia serikali inayojitambua. Hii nchi, namalizia Moshi, hii nchi huhitaji miaka 20 kuibadilisha. Serikali makini ya Chadema itabadilisha nchi hii kwa kipindi ambacho hakizidi miaka 10. Maisha ya Tanzania tutashindana na Wakenya na hata kuwazidi Wakenya. Kunja ngumi ndugu zangu wa Moshi, niweze kuwa